24 Online TV.
Kwa majina naitwa Yusufu Mlisho Msalangi, mwenyekiti wa mtaa wa Nyaruhama, ambapo eneo hili limetokea la mtu kukutwa amekufa ndani ya maji. Actually kwa leo hii asubuhi saa 1 kasoro nimepigiwa simu na mwananchi ambaye ni jirani wa eneo hili kwamba anaona kuna mtu yuko ndani ya maji. Nikamwambia kama ni mzima basi atolewe, lakini akaniambia huyo mtu anaonekana alishakufa. Kwa kifupi tu ni kwamba eneo hili kweli wananchi wanapata huduma za kupata maji, mifugo inakunywa hapa maji, lakini si sehemu salama, kwa sababu tukio hili sio la kwanza. Tukio hili mara ya kama sio ya tatu basi ni mara ya nne kwa mtu kukuta amekufa. Tukio la hivi karibuni alijitupia mwenyewe. Sasa mimi kama kiongozi wa serikali ya mtaa nafanya harakati ya kujenga ofisi ili kupunguza labda uwezekano wa uhalifu katika eneo hili. Bahati nzuri au kizuri zaidi ni kwamba niliweka hata bango kwa ajili ya kusisitiza mtu yote anataka kuja kutumia haya maji basi achote na aende akaoshe pembeni. Wanafunzi kama unavyoona hapa huwa wanakuja kuchota maji na nini, lakini huwa najitahidi kuweka watu na kukataza watoto wadogo hasa kuja kufanya shughuli zao hapa ndani. Lakini kutokana na uhaba wa maji wa mkoa wetu wa Mwanza, hilo naomba niseme kwa kusisitiza, kutokana na uhaba wa maji wananchi wengi wanatumia haya maji, na sio wananchi tu, hata wanafunzi wa primary Buhongwa, Buhongwa sekondari pia nao wanatumia haya maji. Kwa hiyo kuwakataza moja kwa moja kabisa na kuwa nashindwa, kwa sababu kumbe wana mahitaji makubwa ya maji. Labda serikali ingeliangalia hili la kuhusiana na uhaba wa maji, basi wakatupa maji, kwa sababu maji yanatoka kwa zamu mara mbili mara tatu kwa wiki. Hilo na lenyewe ni tatizo kwamba mwisho wa siku watu unashindwa kuwakataza moja kwa moja kwamba msije kuchukua maji hapa zake. Hilo ndo ambalo naweza nikalisema. Kwa kweli kwa hilo siwezi nikaliongelea kwa sababu nimepigiwa simu asubuhi hii kwamba kuna mtu yuko ndani ya maji na ukimwangalia ni kama vile kapigwa, kwa sababu eneo la uso wake inaonekana amepigwa na kitu kizito. Sasa sifahamu aidha alipigwa sehemu nyingine akaletwa au alipigiwa hapa hapa akaangukia humo, hilo sina majibu sahihi. Wito wangu kwa serikali, ndio maana najitahidi, nimeshajenga msingi pale kwa ajili ya kufanya ofisi ya serikali ya mtaa iwepo hapa. Sasa labda wito wangu kwa serikali nilikuwa ninafikiria kwamba kama ningepata sapoti basi tungejaribu kulifukia hili bwawa, hata kama tukaachia sehemu ndogo tu kwa ajili ya matumizi ya wananchi. Kama wanavyosema, huwezi kuwakataza moja kwa moja wananchi wasitumie haya maji. Kwa hiyo wito wangu kwa serikali, wafanye chochote kinachowezekana ili kama kuna uwezekano basi tupunguze sehemu kubwa iliyopo hapa kwa ajili ya kuleta udongo na nini, ili mwisho wa siku kuwe na matumizi mengine tofauti na ilivyo sasa hivi.
Naitwa Joseph Bernard Kabadi, ni diwani wa kata ya Buhongwa.
Jina naitwa Christina Paulo. Kwa kweli tukio hili linasikitisha sana. Yaani mambo kama haya hayatakiwi kufanyika katika jamii hii. Maana ni mambo ya kusikitisha, kwa sababu huwezi kufanya unyama kufanya binadamu wenzio kama jinsi tunavyoona mahali hapa. Naomba jamii waweze kushughulikia jambo hili. Na kama kuna unajua ya kwamba mwanadamu mwenzio ni mtu mwenzio, hutakiwi kufanya jambo kama hili. Natakiwa tuwe na utu, tumwamini Mungu na tumuogope Mungu pia kwa mambo kama haya. Maana huwezi kumfanyia mwanadamu mwenzio. Tunatakiwa tuishi kwa upendo pia kama jinsi neno la Mungu linavyosema.
John Sami Madaba, mkazi wa Buhongwa Mashariki. Kwa tukio hili kwa kweli inasikitisha, kwa sababu matukio ya namna hii yamekuwa ya kila wakati. Hasa hasa tukio la leo limetusikitisha kwa sababu angalau ingetosha kwamba mtu ameangukiamo mchana, tungesema tukio la kawaida, lakini kwa tukio kama hili kuonekana tu kwamba amefia humo, kwa kweli inasikitisha. Kwa wazo langu nilikuwa naona kwamba kama kuna uwezekano ili bonde hili walifanyie utaratibu, aweze kuweka fensi Au kama kuna uwezekano zaidi, bora lifukiwe kama kuna uwezekano. Mfano, kulikuwa na bonde pale Kisesa, ile bonde lilifukiwa. Sasa kwa matukio haya kwa kweli inasikitisha sana, hasa hasa watoto wetu wanapokuja kuchota maji hapa. Kwa kweli inasikitisha kipindi cha kiangazi kwa sababu hili limekuwa la kusaidia kuchota maji, lakini inaleta madhara wakati mwingine.
Leo alfajiri nimepokea taarifa kutoka kwa mwananchi wa kata ya Buhongwa ambaye amenifuata nyumbani. Anasema kwamba amepigiwa simu na wananchi wa mtaa wa Nyaruhama. Wanasema kwamba ameonekana mtu akiwa amekufa katika bwawa letu hili la ambalo hapo nyuma wakati wanajenga barabara watu wa Zakhem walichimba hapa Moram. Kwa hiyo wakasema kwamba ameonekana amekufa, na mimi haraka sana nikaamka ili kwamba nije nione kabla sijawasiliana na mtu yeyote, kwa sababu wakati mwingine wananchi huwa wanatupa taarifa labda za uongo, labda hawajajiridhisha vizuri. Kwa hiyo nimetoka nyumbani haraka haraka na nimefika hapa, nimekuta wananchi kweli baadhi yao, kwa sababu ni njiani, watu wanapita wanaona. Na nilipofika mimi kweli ninaona kuna kichwa cha mtu ambacho tayari kimeibuka upande wa usoni. Hatujajua kwa nini kichwa hiki, yani mwili huu unaibuka tu kichwa. Mara nyingi sio kawaida kuibuka tu kichwa, tena usoni tu. Sasa tumeshawasiliana jeshi la polisi, kwa hiyo tunasubiri wakifika hapa, wao watakwenda kutoa mwili na kuweza kuangalia. Tumejaribu kuuliza wananchi waliopo hapa kama kwa haraka wanaweza wakatambua ni nani. Hakuna mtu ambaye ameweza kutambua. Nadhani kwa sababu ni kipande kidogo sana cha sehemu ya mwili ambacho kimeshaibuka. Kwa hiyo tunasubiri jeshi la polisi itakapofika hapa, taratibu zao za kipolisi zitafuata, yawezekana tutamfahamu ni nani.
Okay, sawa. Pengine labda katika eneo hili kuna matukio mengine yaliyowahi kujitokeza tofauti na hili?
Sina kumbukumbu kamili, ijapokuwa yes, kipindi cha nyuma kweli ishawahi kujitokeza hali kama hii, ijapokuwa sikuwepo, nilikuwa safarini, lakini nilitaarifiwa kipindi cha nyuma kidogo. Kwa hiyo kwa tukio kama hili sio la kwanza katika eneo hili.
Okay.
Naam.
Pengine labda kuna haja ya kuweka uzio katika eneo hili, ama pengine kwa sababu tukio la kwanza inasemekana kwamba ni mtu ambaye alikutwa pengine alidumbukia kwa bahati mbaya.
Ya, haja kubwa ipo na tulikuwa na mkakati wa kuweza kulifukia hili. Mwenyekiti wa mtaa pia amekuwa akijitahidi kwenye mikutano yake ya Kinzengo kuwazuia. Bado isitoshe, we mwenyewe ni shahidi, unaona kuna bango ambalo limewekwa hapa likizuia watu kufanya shughuli kwenye bwawa hili, ikiwemo kufua, kuoga, kuchota maji, kuosha magari. Niseme tu kwa sababu hatujajua huyu kwamba aidha ameuawa huko nje akaletwa humu au alitumbukia mwenyewe, hatujajua. Lakini kimsingi shughuli zote zinazofanyika hapa katika vikao vya Nzengo, mwenyekiti wa mtaa amekuwa akisisitiza sana kwamba watu wasijihusishe na shughuli zozote katika eneo hili.
Asante sana. Wito wako pengine sasa kwa wananchi ambao wanakusikiliza kwa sasa na kukutazama kuelekea katika eneo hili, pengine labda matumizi na vitu kama hivyo.
Kwanza kwa wakati huu niwaombe wananchi wawe watulivu kwanza. Wakati tunasubiri jeshi la polisi kufika hapa, wananchi tuwe watulivu, tusihamaki sana. Jeshi la polisi itakapofika hapa na upelelezi au uchunguzi utakapofanyika, basi tutabaini chanzo ni nini. Lakini mimi niendelee kutoa wito au niendelee kuwaomba wananchi kwamba tuepuke sana kufanya shughuli zozote katika eneo hili, kwa sababu inaonekana kina chake ni kirefu na mtu akiteleza hapa hakuna namna ya kutoka kirahisi sana. Lakini niwaombe pia wazazi na wananchi tuweze kuwahimiza watoto wetu tunapokuwa katika familia zetu, tusiwaruhusu kabisa kuingia katika eneo hili, kwa sababu ili eneo ni hatarishi. Na sisi kama serikali tutafanya utaratibu wa kulifukia hili shimo, kwa sababu itaendelea kutoa madhara makubwa sana.
Usiache kusubscribe E24 Online TV.